Ukiingia katika duka kubwa la kawaida nchini Ujerumani, utaona bidhaa mbalimbali zilizopakiwa katika plastiki, kuanzia nyanya, pilipili hoho, karoti, mpaka vitu kama nyama, jibini na maji ya kunywa, vyote vimefungwa katika mafungu mbalimbali kwa kutumia plastiki. Hii inamaanisha baada ya kununua bidhaa hizo na kufika nyumbani na kuzipakua, mtu anakuwa na lundo la takataka la plastiki. Mtazamaji, sasa nimetoka kununua vitu dukani kwa ajili ya matumizi ya kama siku mbili tatu hivi. Na hapa kama mnavyoona ndio vitu nimevinunua. Na nikifika nyumbani, kazi inayoanza ni kuvipakua hivi vitu kutoka kwenye plastiki. Mtazamaji, hizi ni plastiki nilizozipata baada ya kufungua tu matunda na mboga mboga. Lakini baadaye nikitaka kwa mfano kupika tambi au kupika wali, itabidi nifungue plastiki nyingine. Inaaminika kwamba plastiki ina athari kubwa sana kwa mazingira, kwa sababu hata ikitupwa inaweza kuchukua zaidi ya miaka 1000 mpaka kuja kuoza kabisa, na plastiki ikichomwa inasababisha moshi ambao si mzuri kwa binadamu. Plastiki pia si nzuri kwa afya ya binadamu, kwani vipande vidogo vidogo vya plastiki vinaweza kuingia kwenye maji au vikaliwa na wanyama na mwisho wake kuishia kuliwa na binadamu kupitia maji na wanyama. Ni madhara kama hayo ndiyo yaliyofanya kufunguliwa kwa duka moja katika mji mkuu wa Ujerumani, Berlin, linalofahamika kama Original Unverpackt, au kwa Kiswahili mtu anaweza kuliita duka hilo halisi haijapakiwa, ambalo linauza vitu ambavyo havipakiwi kwenye plastiki. Bidhaa zote dukani hapo zimewekwa katika mabakuli makubwa, na ili mtu kununua bidhaa dukani humo inabidi alete chombo chake au mfuko wake mwenyewe wa kubebea. Hata sabuni ya maji mtu inabidi alete kopo lake na kujaza mwenyewe. Ria Shefli ni mfanyakazi mmojawapo wa duka hilo.
Mittlerweile ist Plastik so omnipräsent, er ist in unseren Meeren, er ist in unseren Tieren und auch mittlerweile in uns.
Siku hizi plastiki zipo kila mahali, zipo baharini, zipo katika wanyama, hivyo basi pia zipo ndani ya miili yetu.
Kürzlich wurde festgestellt, dass wir jede Woche 5 Milligramm Mikroplastik konsumieren.
Hivi karibuni imefahamika kwamba kila wiki tunakula miligramu 5 za vipande vidogo vya plastiki. Kila sehemu kuna plastiki na sisi tunataka kusitisha hilo, ndio maana tumefungua duka ambalo mtu anaweza kununua vitu ambavyo havijapakiwa kwenye plastiki.
Er ist überall, der Plastik ist überall. Wir wollen das einfach stoppen. Darum haben wir einen Supermarkt erfunden, wo man verpackungsfrei einkaufen kann.
Lucas Rencoret ni mmoja wa watu ambaye hununua bidhaa zake katika duka hilo.
All of that you can refill.
Hapa kila kitu unaweza kujaza tena, hata kama ni plastiki yenyewe.
They give you, you can buy even in plastic as well. But you buy plastic once and then you can reuse it for years if you keep coming here.
Mtu atanunua plastiki mara moja tu na ataweza kuitumia kwa miaka mingi kama ataendelea kuja hapa.
Sadly, there aren't many places like this in Berlin.
Bahati mbaya, hamna sehemu nyingi kama hizi hapa Berlin.
I believe there are two, and this is like the one I come to. I wish there were more actually.
Natamani kungekuwa na zaidi.
Mtazamaji, kama ulivyoona, inapokuja kwenye suala la plastiki hapa nchini Ujerumani au katika nchi nyingi za magharibi, tatizo kubwa ni upakiwaji wa vitu kwenye plastiki. Tutumie maoni yako. Unafikiri Ujerumani au nchi nyingi za magharibi zinaweza zikajifunza kutoka baadhi ya nchi za Afrika kama vile Tanzania, Rwanda na Kenya zilizopiga marufuku mifuko ya plastiki? Tutumie maoni yako. Ujerumani inaweza ikajifunza kitu hapo? Harrison Mwilima, DW, Berlin.